Mbarikiwe na Bwana. Wakati huu tunawakaribisha kwa ajili ya igizo.
Toka kanisani sasa tunarudi nyumbani, lakini mwanangu unanifurahisha,
Yaani niko vizuri kwenye imani.
yaani kwenye masomo.
No problem, no problem.
Kwenye masomo namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kweli kweli mwanangu Doris.
Na mimi namshukuru Mungu kuwa na wazazi kama wewe.
Haya, tukae hapa kwanza. Mwanangu,
Ndio mama.
jitahidi kwenye masomo.
Ndio mama.
Maisha sasa hivi ni kusoma, yaani mimi sina urithi mwingine, ni elimu tu.
Na mimi natambua.
Jitahidi kwenye masomo mwanangu Doris.
Mama, hilo ni kuhakikishia 100%. Nitajitahidi kwa akili na kwa nguvu pia. Nitahakikisha mamangu nakuwa maisha mazuri. Yaani natamani niwe waziri wa mambo ya ndani.
Sawa kabisa mwanangu,
Yaani babangu usihofu, usihofu mamangu. Yaani nataka familia yangu iwe nzuri kabisa.
sawa kabisa. Basi tumtangulize Mungu ili aweze kutuwezesha yote, maana kila jambo lazima tumtangulize Mungu.
Amina mamangu. Ni kweli kabisa.
Uniform zako umeandaa vizuri?
Uniform nimesha, yaani niko tayari hapa bado tu nauli ya kutokea shule.
Sawa, nauli utapata.
Sawa mamangu.
Babako akija tu kitu cha kwanza utamwambia nauli.
Yes, anipe nauli. Na wiki hii mama niombee, nina mitihani.
Nakuombea kila siku, kila siku itwapo leo lazima nikuombee mwanangu.
Wiki hii nina mitihani. Asante mamangu.
Kwa sababu nyewe wanawake mnapitia changamoto nyingi.
Tunapitia mambo mengi.
Ni kweli. Mbona nasikia kama kuna kishindo? Jamani, mume wangu. Mume wangu, umesikia lini? Ni nini?
Jamani.
Hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Baba.
Mume wangu.
Jamani, ndo babangu kweli huyu?
Sawa.
Litaibiwa kule nje.
Haya, tutaenda kulichukua. Hebu kaa kwanza hapa. Maisha gani haya? Doris, hebu njoo huku kwanza.
Mama, ni hali gani hii? Baba nakuwa hivi kweli? Ni maisha gani haya? Nitasomaje mimi hivi?
Dori mwanangu.
Ni mazingira gani mama?
Na ndio maana nimekuambia Dori, sina cha kukuachia. Masomo ndio nitakayokuachia, ndio urithi wangu. Nitahakikisha utasoma na nitamtanguliza Mungu kukuombea. Haya maisha siyaelewi kwa kweli mwanangu.
Asante mama. Asante mama, acha nikajiandae na shule.
Nenda kajiandae.
Lakini ongea na baba.
Unasikia Dori? Usikuwe na amani kabisa. Yaani haya mambo yote niachie mimi. Wewe ni kazi yako kusoma tu.
Kweli, kweli.
Umenielewa? Haya mambo mengine sio ya kwako, hayakuhusu mwanangu. Nenda kalale na usali ulale.
Nitamtazama mama. Amina.
Umesikia? Kesho uwahi shule.
Ngoja nikajiandae na shule.
Haya, asante mwanangu. Mume wangu. Mume wangu, namna hii sio sawa.
Mke wangu umesahau buti nje, litaibiwa lile bei gharama lile.
Hilo buti lenyewe kalisikia wapi Arabi? Ili hapa afadhali nimeliona. Asante Yesu. Haya, mume wangu buti ili hapa.
Asante mke wangu.
Mume wangu, na machache ya kuongea na wewe. Mume wangu, kwa hali kama hii kwanza tunaharibu mazingira. Katika kijiji hichi wanakuona wewe ni mlevi kupindukia.
Achana nao, angalia maisha yako mke wangu.
Mume wangu, unaharibu mazingira. Tena unaharibu kwenye jamii. Maisha haya lazima tubadilike. Tumuombe Mungu awe kiongozi wetu wa maisha yetu. Na haya maisha sitayakubali mume wangu.
Hii ndio starehe yangu, kila mtu ana starehe yake.
Hapana mume wangu. Mume wangu, tabia hii bado unakunywa hapa nyumbani mbele yangu kweli? Hebu acha hii bwana. Achana na hii kitu.
Hivyo ulisha kupigwa mangumi wewe?
Mume wangu, leo una nini wewe? Hebu twende. Twende ukalale. Hapo ulipo umechoka kabisa. Yaani bado unachukua hicho kinywaji chako.
Naachaje? Namwachia nani sasa?
Hebu twende ukalale mume wangu. Namna hii ni uharibifu wa mazingira. Kijiji kizima kinajua kabisa mume wangu anaharibu mazingira. Unanitia aibu mume wangu.
Teseka, njoo mwanangu. Hivi unakumbuka chai ulikuwa
Kunywa mama tayari.
Haya mwanangu, basi endelea na mambo yako.
Mama samahani, naomba hela nikanunue uniform na viatu vimeharibika.
Abe? Eh?
Naomba hela, nimechekwa sana shule leo.
Sasa mwanangu Teseka, wewe unajua hali halisi ya humu ndani kwetu. Babako kaondoka toka alfajiri, hajaacha hata senti 5 humu ndani mwanangu.
Mama nisaidie tu, mimi kesho siendi shule.
Sasa mwanangu Teseka, mimi kutokana na hali ya babako humu ndani hajaacha hela, hajaacha hata senti 5. Sasa tufanye hivi, mimi mwanangu nitajitahidi kwa hali na mali ili usome. Najua tuna maisha magumu sana, mazingira tunayoishi humu ndani kwetu sio mazuri kabisa. Kwa hiyo mwanangu, hebu ngoja nimpigie babako simu, huenda akatutumia hela yoyote tukaweza kupata mahitaji ya leo pamoja na kesho, ili uweze kwenda shule vizuri.
Sawa mama.
Haya.
Halo.
Eh, safi.
Vipi mpenzi? Wewe unalingalinga sana siku hizi wewe.
Hapana, unipi hela.
Pigia simu patikani.
Unipi hela, unipi hela.
Achana nazo habari za hela hela, wewe mtoto mzuri wewe utakosa hela wewe. Wewe vipi? Sasa leo ndo tumekutana hapa.
Mhm.
Sasa leo twende tukaenjoy wapi mtoto mzuri?
Twende kwa Kamsuti.
Viwanja gani?
Eh?
Pale kuna wambea wambea afu viwanja vya nyumbani vile.
Basi twende Kibamba.
Hapo safi. Sasa unataka viwanja watu wanapita wambea wambea huko, wanatuchora chora hapa tu.
Hela sina hata pocket money. Hela basi nipe.
Haina shida wewe mtoto mzuri wewe. Hapa ndio uko na bonge la bwana.
Sawa.
Pesa kede kede.
Nakujua. Ndio maana nikakukubali.
Sasa mwanangu, ngoja babako anapiga simu tu, inaita hapokei.
Endelea kupiga.
Mwanangu jamani,
Simu.
Ngoja hiyo.
Mm.
Hiyo.
Ah.
napiga bado inaita.
Tatu.
Mm.
Baba pokea simu.
Hiyo ya vocha tu.
Inamtosha.
Sawa.
Inamtosha.
Baadaye ya kuongezea.
Eh, inamtosha. Aya. Mbona kama simu yako inaita?
Chana naye.
Eh, ni nani kwani?
Wife mama.
Mm.
Chana naye.
Ongea naye bwana. Simu hiyo inaita, ongea naye.
Wewe una wivu wewe.
Hapana.
Ukasirike.
Hapana, sikasiriki.
Unaniruhusu.
Oye, nakuruhusu.
Okay.
Ongea naye.
Hey, halo.
Halo mume wangu.
Ongea, unasemaje?
Sasa mume wangu, mbona unakuwa mkali hata sijakueleza shida zangu?
Ongea mama, huwezi kujua niko wapi hapa.
Sasa mume wangu, uliondoka alfajiri, huku nyumbani hatuna mchele, hatuna maharage.
Ehe.
Mtoto kesho shule ndio hivyo, uniform tulikubaliana tutamshonea pamoja na kumalizia ile ada ya shule iliyobaki. Sasa mume wangu inakuwaje?
Kwa hiyo
Sasa nakuomba hela.
hela zifanyaje?
Mahitaji mume wangu.
Ah. Kachukue kikoba. Mimi sina hela bwana. Mke wangu wewe fanya fanya, mama wenzako wanajishughulisha vikoba vikoba huko. Kakope basi. Alafu mtoto huyo mwangalie aende shule. Mtoto huyo mke wangu, mtoto huyo ole wako. Mwanangu afeli na akifeli simlipie ada tena yani. Utajua mwenyewe.
Twende bwana.
Jamani mume wangu, kuwa na huruma na hii familia yangu mume wangu.
Kata simu twende.
Mazingira tunaishi sio mazuri mume wangu. Vikoba kila siku. Nimekopa tena ile ada ya temu iliyopita. Nikalipa yote. Sasa hivi tena nikienda vikoba mume wangu atanielewa kweli?
Twende bwana, tunachelewa.
Wewe fanya maarifa, mtoto wa kike, jiongeze.
Mume wangu jamani, mume wangu jamani, mpenzi mume wangu.
Mama, kasemaje baba? Kasemaje baba?
Yaani babangu amenikatia simu, ameniambia eti hana hela.
Mungu wangu.
Alafu eti cha ajabu zaidi tena ananiambia ole wako eti mtoto afeli shule. Sasa mtoto katika mazingira magumu namna hii, kweli mwanangu utaweza kusoma vizuri shuleni ufaulu mwanangu? Kwa maisha haya ambayo tuko nayo hapa nyumbani?
Mami siendi shule. Mami siendi shule kesho. Wananinyali sana shule.
Hapana mwanangu. Sikiliza mwanangu Teseka, nikwambie.
Ndio mama.
Mimi nakuomba usikate tamaa.
Sawa mama.
Tutaendelea kumwomba Mungu, huenda one day maisha yakabadilika. Kwa hiyo ninachokuomba ili leo tusishinde njaa, ninaomba kwanza uende pale kwa Mangi.
Sawa mama. Mungu we. Huyo Mangi hataki hata kuniona mimi.
Teseka mwanangu.
Mama tuna madeni, nimeambiwa
Nikienda niende na 50,000 yake. Haya, mimi nafanyaje?
Sasa wewe nenda kakope maharage nusu na mchele nusu.
Tena mama.
Nitaenda vikoba baadaye mwanangu tu, nitaomba mwenyekiti na katibu watanisaidia mwanangu. Sasa tutaishije? Tutashinda njaa.
Ngoja nikajaribu.
Hebu nenda tu mwanangu, nakuomba mwanangu, usikate tamaa.
Sawa mama.
Haya mwanangu, asante.
Yaani ukiangalia maisha ya watu, yaani unakata tamaa kabisa.
Jamani, mimi hata sielewi kwa kweli haya maisha haya bwana. Mume wangu jamani, nitaendelea kumuomba tu Mungu, huenda maisha yakabadilika.
Yaani unayakatia tamaa kabisa. Yaani mimi bora tu nidange. Nikichoka kudanga naolewa na mchungaji. Akitoka nyumbani kanisani, akitoka kanisani nyumbani, hakuna kuchunwa. Ngoja niende kwa shoga yangu tukapange mipango ya vikoba. Sijui atakuwepo. Shoga, bora tumekutana.
Hey, tumekutana.
Nilikuwa nakuja kwako tupange mipango ya vikoba.
Na mimi jana nilikuwa na buzi moja nimelichuna.
Sema.
Yaani leo vikoba leo tutalipa marejesho yote.
Wewe nakuaminia shogangu, nakuaminia.
Nimelichuna. Ah, we, sitaki mchezo mimi.
Yaani haya maisha hayana.
Nimetumwa hela, nimetumwa hela.
Ukiwa mjanja mjini ufi njaa. Ufi njaa.
Ni nani huyo sasa?
Kumekucha.
Shikamooni.
Hey, watu wanakopa mpaka.
Shikamooni.
Sasa mbona na mafuta robo yale?
Sasa fanyaje? Vyenyewe vimekopwa vile. Unafikiri kanunua? Robo unakopa. Sijui ikiwa nusu inakuwaje.
Aisee, hapana, sio maisha. Ndio maana mimi nimeamua kudanga.
Wanapata matatizo, wanateseka, wanasema nina Yesu.
Ah! Hapana.
Danga ufanye maisha. Jamani.
Hatujambo. Anaimba Mungu ni pendo lakini nyumbani hamna kitu.
Hapo mama Mungu ni
Hamna kitu. Mida hiyo.
baba akipita sasa, baba ukimuona baba.
Mida hiyo, mida hiyo, mida.
Mguu huu nataka kuku, mguu huu nataka kuku hapa.
Na kile kitambi sio.
Sasa maana nyumbani una ratiba hizi, kanisa na baba.
Mbili. Yaani acha.
Shoga.
Sitaki mimi.
Tumekutana pabaya shoga yangu.
Sana.
Vituko vyote tunaviona.
Marahaba. Hili toto linazidi kunenepa tu.
Ongeza.
Wana shida kwao. Wana shida lakini toto linanenepa kila siku.
Babake sasa ukimwona utasema unapinga mzuka.
Yaani.
Mtoto anakula cha baba yake na cha
Anakula na cha mama yake. Ase, hapana.
aisee.
Hapana, sio maisha.
Dunia simama nishuke.
Ah.
Shosti, hebu tuende zetu sasa vikoba. Unajua leo kuna vikoba kantini.
Kuna vikoba.
Ehe.
Leo hatuna shida, hata tukichelewa tutalipa na ni fine.
We, jero kubwa.
Tuna hela na 300,000.
Jero